Lakini sifa ya sita ya mwanamke anayejitambua, hujitoa yeye mwenyewe, hujitoa kufanya kazi, hujitoa kuwasaidia, hujitoa kuwa na mume wake, hujitoa kuwa faraja, hujitoa kutia moyo watu wengine mbalimbali katika mazingira ambayo yanawezekana kufanyika. Ukiangalia katika Mithali 31 mstari wa 20 na mstari wa 20, lakini pia Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3 na Mathayo 27 mstari wa 30 na mstari wa 55 na 56, kwamba mwanamke aliyejitambua anatambua mchango wake katika jamii inayomzunguka, hujitoa kwa sababu ya mambo mbalimbali yaliyo sahihi kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, bila kujali ana cheo au hana cheo, bila kujali yuko kwenye mazingira gani. Analazimika kufanya mambo ambayo anajitoa kuyafanya yale mambo. Anatoa muda wake kufanyia shughuli za familia, watoto, ndugu na jamaa. Anajitoa muda wake kufanya mambo ambayo yatamfanya mmewe aweze kumhudumia, kumfurahisha, kuwa pamoja na yeye, kumsikiliza na kutembea pamoja na yeye katika mambo mbalimbali. Kwa ni lazima mwanamke awe tayari kujitoa siku zote. Mwanamke anayejitambua mchango wake lazima uonekane kwenye jamii, sio uliye dormant, umekaa tu, umetulia tulia, huna chochote, umekaa tu. Tukisema swala la kupika, tuko msibani, huwezi kupika. Tukisema sijui leo familia tumekaa hapo, huwezi kufanya. Kila kitu huwezi kukifanya. Hapana, unatakiwa kujitoa. Hata kanisani tunawaona wamama ni wengi sana makanisani, na unapokutana na wanawake ambao wana uwezo wa kujitoa, maana yake wanajitegemea kiuchumi, wanajitegemea kifikira na hata katika mambo mbalimbali ambayo wanayafanya. Kwa hiyo unajikuta huyu mtu ana uwezo wa kufanya mambo ambayo yako vizuri, hujitoa kwenye jamii yake na kufanya vitu ambavyo vinawezekana kufanyika kwa. Kwa tunaona hata Yesu wakati anafanya huduma kulikuwa na akina Susana, wamama hawa walijitoa kwa mali zao kumhudumia Bwana Yesu. Kwa ni lazima uwe tayari kwa mazingira ambayo yanawezekana kuwepo. Unaweza kujitoa kuihudumia familia yako, kuihudumia jamii ulionayo, hata watu mbalimbali unao, ndugu zako, wazazi na watu mbalimbali. Kama mwanamke ni vizuri usimame na uwe tayari kujitoa kwa ajili yao.